Neno la mwisho kwa mashabiki kwa niaba ya idara.
Mimi ni waase, tunataka turejeshe tena ile hamasa. Tunaanza kwenye ligi ili mpaka itakapofika kwenye Champions League Novemba tuwe kitu kishaingia. Yaani tunaizungumza ile Simba ya Nkana do or die, Simba na Ahli ya tulikuwa tunasema yes we can. Yaani tunataka tuirejeshe. Kwa hiyo tunaanza na hizi mechi za ligi. Ndio maana umeona tunafanya mapromo na nini.
Huo ndo mkakati wenu sasa katika.
Yes, kwa sababu sisi tunataka yani likifika ile Champions League ile vibe lilokuwa wanalishangaa nchi nyingine za Afrika lirudi mara 10 ya lile. Kwa hiyo tunaanza hivi na tunaanza kuona hamasa imeanza tena kurejea na waendelee kutunga mkono, lakini wasihangaishwe na propaganda za mitandaoni. Mtu anaweza kufuata inbox akasema bwana Chama mbona anaondoka?
Sawa sawa.
Shehe, ina maana sisi Simba hatuna uchungu na Chama, mtu mwingine ndio ana uchungu.
Au hamuoni kiwango chake?
Yaani viongozi hatujui kama ule mkataba. Yaani watu kwa nini wanapata tabu hivi?
Okay.
Yaani hata kuzungumza hili jambo, yaani viongozi wa Simba hao hao waliomleta Chama wasijue kwamba huyu mkataba wake unaisha au wasihangaikie hilo jambo. Tuko serious sana sisi na timu yetu safari hii. Hakuna mwaka jana kwa kina Mkude, Bocco, wote mikataba walikuwa inaisha. Wote tulisimamia, wote waka extend mikataba. Hivyo tutafanya kwa Chama.
Okay.
Wala wasiwe na wasiwasi. Simba ni kubwa na itaendelea kuwepo, lakini ni waombe waendelee kuwaombea wachezaji.
Sawa sawa. Okay.
Hao wachezaji kuna wakati wanashinda kwa sababu kweli wana uwezo, kocha mzuri, wanapata kila kitu, lakini mkono wa Mungu umekuwa umesimama na wao. Mkono wa Mungu unategemea dua na sala. Mungu kama akiandika, wewe kesho unaweza kuwa ndo rais wa Marekani. Wewe kutoka kwenye mtangazaji wa redio mpaka ndo Obama wao. Mungu sikapanga, atakunyanyua, atataka wewe na hakuna kuzuia wa Marekani.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo hiyo Mungu akiandika, unaweza tukawa na kikosi kizuri, wachezaji bora, nini kila kitu. Akaamua siku mkaenda kucheza mechi pale, tulikuwa kufungwa sisi na Mashujaa. Ilipangwa tu. Mashujaa wanatuwezaje kufunga Simba? Lakini imepangwa. Kwa hiyo waendelee kutuombea, lakini waendelee kumuombea na mwenyekiti wetu ambaye kusema kweli anafanya kazi kubwa, anajitoa kwa ajili ya club, amewekeza, ingawa ile tunasubiri uwekezaji mkubwa ule wa bilioni 20 ambao unazuiliwa na michakato ya taasisi, lakini kusema kweli amejitolea kwenye usajili huu, anatoa hela nyingi, ana top up mishahara.
Sawa sawa. Mo Dewji. Ambao katika michakato ambayo
Sisi leo ukubwa wetu Simba unaozungumza kwa sababu behind kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Gulam Hussein Dewji.
ya mwenyekiti Dewji. Asante sana Haji Manara. Sisi ndio tunamaliza hivyo kwa niaba ya wote waliokuwepo hapa. Mimi naitwa Petro Mzigu, naendelea kutazama vipindi vinavyoendelea kupitia Global TV Online.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.